Yerusalemu ikajengwa upya. Ndivyo vitu vyako vilivyokufa kupitia prayer vitafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya! Yaache maombi yasikusemee. Haleluya! Yaache maombi yaseme. Yaache maombi yaseme. Yaache maombi yaseme. Yaache maombi yaseme. Haleluya! Siku moja Biblia inasema alilala mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Elisha, akiwa amelala, ghafla wakaja maadui wakazunguka nyumba yake. Walipoizunguka nyumba, wamepanga kuwaua kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Maombi yake alikuwa anaharibu vitu vya maadui, kwa hiyo wakapanga kuwateketeza. Akatoka nje Gehazi, akawaona wale jeshi, akasema, Baba, leo tumeisha. Akakuta mtumishi wa Mungu anacheka, anasema, e Bwana, mfungue macho ili aone jinsi unavyotulinda, aone jinsi unavyotutetea, aone jinsi unavyotusaidia, aone jinsi utakavyotuokoa, aone, aone, aone. Wakati watu wanahangaika, wakati watu wana wasiwasi, mtu wa maombi hana mashaka, mtu wa maombi hana wasiwasi, mtu wa maombi haogopi, haogopi, haogopi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Yaache maombi yaseme, acha wakae vikao kuzimu, acha wajadili, acha wapange kukusambaratisha, lakini maombi yatasema kwa jina la Yesu. Oh, maombi yatasema kwa jina la Yesu. Maombi yatasema kwa jina la Yesu. Acha watamani kumaliza ngape, but by power, by force, maombi yatasema, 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 yatasema kwa jina la Yesu. Haleluya, yatasema. Oh, haleluya. Biblia inasema wakiwa kundi kubwa wamekutanika pale, wanataka kumuua mtumishi wa Mungu. Akapiga magoti akasema, e Bwana, wapige upofu wa kwanza mpaka wa mwisho, yaani kama walivyo, wapige upofu. Maombi yanaweza kuwapiga upofu adui zako wasikuone, hata kama unapita njiani wasikuone, ukapita katikati yao wasikuone, wasikuone. Maombi yanaopiga upofu. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuwa anahubiri Injili, wakamkamata wakataka kumtupa kwenye kikorongo, lakini akawapiga upofu, akapita katikati yao, hawakumuona. Maombi yatafanya wasikuone, maombi yanafanya wasikuone, maombi yatafanya chuma ulete wasione biashara yako, wasione kazi yako. Yaache maombi yakusemee, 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 yakusemee. Acha uvivu, maombi ni silaha. Haleluya! Asubuhi nimesema maombi ndiyo moyo wa wokovu. Oh, maombi ndiyo moyo wa wokovu, moyo wa watakatifu, moyo wa wateule. Sikiliza, hakuna haja ya kuvunjika moyo, hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kurudi nyuma. Yaache maombi yaseme, yaache maombi yaseme, yaache maombi ya kuseme. Narudia tena, yaache maombi yaseme. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie yaache maombi yaseme. Sema yaache maombi yaseme. Sema yaache maombi yaseme. Haleluya! Biblia inasema wakiwa wamekusudia kumuua, akatoka nje. Alafu alipotoka nje akawaambia, mnayemtafuta si hayuko hapa, twende niwapeleke. Alafu anamtafuta yeye mwenyewe, anawaambia hivi, mnayemtafuta hayuko hapa, twende mniwapeleke. Alikuwa akitembea nao, anatembea nao, anatembea nao, ghafla wanajikuta wako kwenye mfalme wa Israeli, wamezungukwa na wao na jeshi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaache maombi yaseme. Haijalishi maadui zako ni wengi kiasi gani. Biblia inasema walimtumia jeshi. Soma kitabu cha Zaburi. Zaburi imalize. Zaburi 27. Haraka haraka.
Zaburi 27.
Amina. Kitabu cha Zaburi 27 nasoma maandiko kama yanavyosema: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu,
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
nimhofu nani? Watenda mabaya
Watenda mabaya waliponikaribia, wale nini jamani?
waliponikaribia, wanile nyama yangu, wanile nyama yangu.
Kanisa, wale nini? Wale nini? Kumbe watenda mabaya wanakula nyama za watu.
Watesi wangu na adui zangu
Watesi wangu na adui, alafu
walijikwaa wakaanguka.
walijikwaa wakaanguka.
Jeshi lijapojipanga
Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
moyo wangu hautaogopa.
Vita vijaponitokea,
Vita vijapofanya nini? Vijaponitokea,
hata hapo nitatumaini.
hata hapo nitatumaini.
Neno moja nimelitaka,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalo,
nalo ndilo nitakalolifanya,
nikae nyumbani mwa siku zote za
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
niutazame uzuri wa Bwana. Amempigie Bwana makofi na vigelegele. Anasema hivi, watenda mabaya walinikaribia. Huyu ni mtu ambaye ana ushuhuda ya kilichomtokea, ya kilichompata. Anasema watenda mabaya, waliozoea kutenda mabaya, waliozoea kuua watu, waliozoea kuroga watu, waliozoea kuchinja watu, walinikaribia na mimi, wakajua wanakaribia wanaowatendeaga mabaya, wasijue kwamba wamekaribia jitu la maombi, wamekaribia jitu ambalo halisemagi maombi, yanasemaga. Biblia inasema walijikwaa wakaanguka, wakashangaa kwa nini wameanguka? Kwa sababu wamepotea njia. Ukienda kwa mwombaji umepotea njia. Mchawi akienda kwa mwombaji amepotea njia, lazima nase. Haleluya. Anasema watenda mabaya waliponikaribia ili wanile nyama yangu. Kumbe lengo la kumkaribia ndio litaka kula nyama yake. Anasema wamezoea kutenda mabaya, wamezoea kula nyama za watu, wakataka kula na ya kwangu, lakini walipofika kwangu wakajikwaa, wakaanguka. Wakifika kwako wajikwae na waanguke, wakifika kwako wajikwae na waanguke, hata kama wanakulaga za wengine, lakini wakija kwako watajikwaa na wataanguka. Wakikufuatilia watajikwaa na wataanguka. Biblia inasema wakaanguka mbele ya macho yangu, halafu na wao wanashangaa, hawasijue ya kwamba huyo ni mtu wa maombi, ni mtu anayemwita Bwana mchana na usiku, ni mtu anayemtegemea Bwana. Anasema hata vita ya mbele ijapoinuka inapanga, napo siogopi, maana ninatumaini, maana siogopi, ninatumaini. Wao wanapanga vita, mimi ninapanga maombi kwa jina la Yesu. Wao wapange vita, wawe panga maombi. Wao watapanga magonjwa, wawe panga maombi. Wao watapanga tuguli, wawe panga maombi. Wao wanapanga, wawe panga maombi, panga maombi, panga maombi, panga maombi, panga maombi. Akienda kuroga Sumbawanga, wewe panga maombi ya mfungo. Akienda Malawi, panga maombi. Akienda kukurogea Kongo, panga maombi. Akienda South Africa, panga maombi. Akija na uchawi wake, anakuta moto mara mbili, moto umezidi wa kwanza. Panga maombi, mwana wa Mungu, panga maombi, panga maombi, panga maombi. Maadui wapo kazini, panga maombi. Shetani yuko kazini, panga maombi, panga maombi, panga maombi, panga maombi kwa jina la Yesu, panga maombi. Haleluya, haleluya.
Daudi anasema hivi, wa kwanza walijikwaa wakaanguka. Oh, haleluya! Walipojikwaa wakaanguka. Anasema walijikwaa alafu wakaanguka. Anasema tena rohoni ninaona wengine wameenda kujipanga. Wa kwanza walianguka, lakini akiona rohoni anaona wengine wameenda kujiandaa tena. Wanasema hatukubali, wanasema hatuamini. Daudi anasema wewe ni wewe, napo nitatumaini kushinda, bado ninatumaini kushinda. Aliyenishindia mwanzo atanishindia na vita mbele, aliyenipigania mwanzo atanipigania na vita mbele. Sikiza nikwambie, mwana wa Mungu, maombi ndiyo huwa yanamfanya mtu waseme huyu ni mchawi aliyeshindikana. Maombi ndiyo yanayomfanyaga mtu akizidisha kuomba, wakienda nyumbani kwake wanakutaka limoto linawaka, uwanjani linawaka, kwenye paa linawaka, kwenye mlango linawaka, kwenye kitanda linawaka, hapo jitu limelala, limelala katikati ya moto, limelala katikati ya moto. Wachawi wanashangaa, ili jitu limelala katikati ya moto, limelala afu moto unawaka, unawaka, unawaka. Wanashangaa wachawi, hiki kitu hatujawahi kukiona, kimekuwaje hiki, kimekuwaje? Wanashangaa moto linawaka tu, linawaka. Hiyo ni kazi ya maombi, kazi ya jitu linaloomba. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, unapoomba unakuwa peke yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho unakuwepo na malaika wa moto wanaowasha moto kwenye kitanda chako na nyumba yako. Yaani ukaa ukianza kuomba, hali inakuwaga si ya kawaida. Oh, ndio maana tunasisitiza usilale toka saa 3 mpaka saa 12 asubuhi. Usilale, usilale, usilale. Tikisa mwenzako mwambie usilale. Mwambie acha kukoroma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sema ehe. Ukimwangalia mwombaji wewe unakuta asubuhi anaamka hapo na ramani za Afrika huko. Ramani za Afrika nyeupe. Kwa nini jitu limekoroma sana? Jitu limelala sana. Mpaka mate yamevuja, yamekuja kuchora na ramani. Una mtu ukiwa na ramani mlokole, acha kulala kwa jina la Yesu. Panga maombi kwa jina la Yesu. Acha uzembe kwa jina la Yesu. Ulokole wa kizembezembe umepitwa na wakati. Sasa hivi ni ulokole wa moto. Ndio maana Yohana anasema hivi, imewapasa kuwa moto, sio vuguvugu wala baridi. Na anayekuwa moto ni jitu linalopanga maombi. Amen. Yaani sikiliza, leo umeingia, kesho ingia tena, kesho kutwa ingia tena. Tunaomba mpaka lini, mchungaji? Tunaomba mpaka Yesu anarudi. Tunaomba mpaka parapanda pepe inarudi. Ndipo tunapoacha kuomba kwa jina Yesu. Lakini kama hajarudi, maana anasema endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sikiliza, kuna watu wanga wanachukia hata tunapoomba maombi ya asubuhi, na wanajiuliza anaacha lini? Tunaacha Yesu akija. Wanatupigia kelele, hatulali. Hamtalala sana mpaka muokoke kwa jina la Yesu, mpaka mwanze kuomba kwa jina la Yesu, mpaka na nyie mwanze kuomba kwa jina la Yesu, mpaka waanze kuomba kwa jina la Yesu. Unajua, ukiokoka maombi sio kelele. Hata kama huna nguvu ya kuomba, mwenzako anapoomba unasema Bwana asante, asante. Yaani kitendo, maombi mazuri jamani, kitendo cha kukaa karibu na muombaji, ile harufu ya maombi wala hata wewe mwenyewe inakutetea. Sio naongea na mtu. Ndio maana niliwahi kusema hivi, kama wewe ni mwombaji mzuri, ukikaa karibu na watu ambao walikuwa na mimba usiku pale pale, yaani purukushani za mateso zinaisha hapo hapo, zinaisha hapo hapo. Huyu jirani tangia amehamia, tunalala usingizi. Maombi yanalaza watu usingizi kwa jina la Yesu. Maombi yanalaza watu usingizi kwa jina la Yesu. Haleluya. Alikuwa anazungumza mtumishi wa Mungu hapa kwamba kuna mtu anaota ndoto za ajabu ajabu. Sikiliza, hizo ndoto zinakuja kwa sababu tuna wavivu wa kupanga maombi. Amen. Maombi huwa yanaweza kukuhamisha kwenye ndoto za kipepo, kwenye ndoto za wachawi, kwenye ndoto za Shetani kukuletea ndoto za kimbingu. Ndio maombi yanaweza kukutoa kwenye usingizi wa mang'ang'ano. Yaani kuna kitu linalala ni kitu zima, lakini linanyonya. Yeah. Haleluya. Unajiuliza vipi? Huyu mtu analala kuna nini? Shauri mwingine. Haleluya. Unajiuliza huyu jamaa anatafuna nini huyu? Tukalala anasema. Ala. Mama Ashura. Kuna mmoja alikuwa amelala. Anasema ameamka, yani amelala huko ameamka. Kuna wewe vipi? Anasema kulonda misigafura. Misigafura. Unamuuliza huyu mtu anatafuta maji ya mvua. Imekuweje? Maanake akilalaga huyu kuna mahali anapelekwa. Akilala kuna safari wanampeleka. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mtoto niliwahi kushuhudia analala, yaani kwenye kitanda pale pale anaruka, nikajua wageni wameingia. Akaanza nyoka, nyoka. Wewe, ardhini hapo pana nyoka gani hapa? Yaani anaruka, anatembea kwa kuruka, akitembea anakwepa. Anakwepa nini? Anakwepa vumbi. Halo. Kuna vitu vingi vinaendelea wewe huvijui. Kuna vitu vingi vinaendelea wewe huvifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe huvijui, lakini Mungu akikufungua macho ndio utaijua faida ya maombi. Maombi yaache ya kusemea. Maombi yaache ya kubadilishe. Maombi yaache ya kuimbishe pambio usiku. Ukiwa umelala unajikuta yameanza kukuimbisha pambio. Yaache maombi ya kuabudishe kwenye usingizi. Yaache maombi ya kufanya kupigisha injili kwenye usingizi. Haleluya. Umelala unajikuta unapiga injili. Maombi yako kukupigisha injili pamoja na Roho Mtakatifu yanakufanyisha mazoezi usiku. Unajikutaka hujawahi kuimba, lakini yanakuimbisha nyimbo yako kukufanyisha mazoezi. Ujue vile vipawa vitatokea. Anakwambia mwanangu, wewe hujawahi kuhubiri, hujawahi kushika maiki, lakini unajikuta ghafla umelala usingizi, unahubiri watu, unahubiri maelfu. Maombi yako kukufanyisha mazoezi, yanakufanyisha mazoezi, yanakwambia mwanangu, hiki unachokiona kuna siku kitatokea, kuna siku kitakuja, kitakuja mwanangu, kitakuja, endelea kuomba, kitakuja, endelea kuomba. Wewe unayotaka unaimba, manake maombi yanakwambia endelea kuita, kuna kitu kinakuja, kinaitwa uimbaji, kinaitwa uimbaji, kinaitwa uimbaji, kinaitwa injili, kinaitwa kushuhudia, kinaitwa utajiri. Kuna mtu akiona ameomba, ameomba, omba, anaona pesa, anaona pesa. Maombi yanakufanyisha bidii kwamba mwanangu, ukiendelea, ukiendelea, kuna utajiri mbele, kuna matokeo mbele. Yaache maombi yajifunue kwenye maisha yako. Ukitaka kujua uhalisia wako, ingia kwa maombi, ingia, yaulize maombi, yaulize maombi, yaulize maombi. Ndio pale utaona upo kwenye kanyumba kachumba na sebule, lakini maombi yanasema nitakupa lijumba hili, nitakupa lijumba hili. Endelea kuomba, unakuta kwamba unakamata fedha katika ndoto. Nasema kwamba maombi yanaweza kukuambia wewe ni nani kesho. Yanaweza kukwambia, yanaweza kukwambia, yanaweza kukwambia kwamba hiki unachokifanya kitakuletea hiki. Sasa shangaa, mchungaji, mimi nimekuta ninaimba Yaani maombi yanakwambia mwanangu, yaani kuna hiki kinakuja.
Amen. Amen. Kuna kitu fulani kinakuja, kuna kitu hiki kinakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwanangu, kaa tayari. Halo, ndio kazi ya maombi. Acha yaseme, acha yakwambie katika ndoto. Unajua kwa nini unatafuna? Kwa sababu hujaruhusu maombi yaseme. Kuanzia leo, ikiwa wewe unatafunaga vya kutafuna, mwambie Bwana, sitaki vya kutafuna, mimi ninataka maombi yaanze kuniambia mimi ni nani. Wakati wengine wapo kuaminya. Haleluya. Njoo mwinjilisti, njoo mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wengine wapo kuwafinya namna hiyo. Wanafinya, inacheka michawi. Inanyonga kidogo shingo. Na yeye huyu amke kidogo kesho. Hapa itamuuma kidogo. Alafu huyu, alafu huyu. Hebu fanya hivi. Shika, shika chini, shika chini, shika chini, shika chini. Shika leo utakuwa toroli. Utakuwa toroli. Leo atusafirishe kwa huyu. Wakati wenzako wako kusafirisha wenzako, wewe unaota na sifu na kuabudu. Wako kuwasafirisha, yaani kuna jamaa anapeleka ruti Zambia. Anapeleka Zambia, anapeleka watu Zambia kwenye kikao. Haleluya! Haleluya! Lakini wewe unajikuta upo kuhubiri. Unayemhubiri hayupo, upo kuhubiri tena unahubiri maelfu. Maelfu, maombi huwa yanakutenga kati ya ndoto za wapagani na za kwetu. Wapagani ndio wanaopigishwa ruti. Wakati huo mtu anajiona yuko kwenye shamba analima, anaamka amechoka, maombi yanakuamsha salama. Haleluya! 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 Ndio maana kuna wakati wanasema tulikosea, tulikosea huyu mtu uchawi wake sijui amemtoa wapi. Maana kusema ni wa bibi yake tulikuwa tunamfahamu. Uchawi wa bibi yake ulikuwa unaingilika, kwamba ni wa baba yake ulikuwa unaingilika. Yeye uchawi wake umekuweje? Mbona hatuuelewelewi? Tukiupeleka kwenye ramli hatuuoni, hatuoni uchawi huu ni wa namna gani? Maombi yana uchawi usiokuwa wa kawaida. Maombi yanameza uchawi wa wachawi. Maombi yana uchawi usiokuwa wa kawaida, usiokuwa wa kawaida, yanameza uchawi wa wachawi. Huwa anatolea mfano kwa Musa, uchawi wa wachawi. Mwangalie Elia. Biblia inasema Elia akiwa wameingia kwenye maombi na manabii wa bahari, maombi ya bahari na maombi ya mtakatifu, wamekaa kwenye kiwanja. Biblia inasema, hebu tuimbe kwanza, tuimbe kwanza, inaonekana Biblia hujasoma. Tuimbe nabii Elia moja bila twende. Kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Elia akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu. Akawaambia watu, jazeni maji mapipa mangapi? Maji mapipa mangapi? Haleluya! Mawe 12 madhabahu ya wana wa Israeli. Mawe 12 mataifa ya wana wa Israeli akayapanga pale. Akaipanga madhabahu ya Bwana. Hata alipoipanga, Biblia inasema akasema, moto wangu si wa kawaida, ni moto unaotoka mbinguni, ni moto usiowashwa na kiberiti. Akazipanga kuni zake. Alipozipanga kuni, Biblia inasema akawaambia, sasa mwagieni maji hapa parowe, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Manake yakamwagika mapipa 12 kwenye ile madhabahu. Yalipomwagika mapipa 12, pakaroa maji yakawa mengi. Alafu akawaambia manabii wa Baali, iteni Mungu wenu. Wakashindwa kuita. Alipoanza maombi, maombi yakameza maombi ya wachawi. Haijalishi wanakuombeaga nini, kama mchawi akiomba na wewe unaomba, maombi yake yatamezwa na wewe, yatamezwa na maombi yako. Nakwambia kwa jina la Yesu, Inawezekana kwenye biashara unayofanya kuna watu wananuiza. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, umwambie Bwana na meza maombi yao, na meza maombi yao kwa jina la Yesu. Umwambie Bwana unapoamka asubuhi, mwambie kama umeomba kupitia Mungu mwingine, jirani yangu ninayeuza karibu na yeye, yale maombi ni chakula kwangu, na yameza kwa jina la Yesu. Eliya akameza maombi ya manabii wa bahari. Biblia inasema Mungu wa bahari akujibu katikati ya mwombaji. Maombi yako yanameza maombi yao. Wachawi na wenyewe wana maombi, waganga wa kienyeji wana maombi. Biblia inasema walipoomba wakasema, bahari tusaidie, bahari tusaidie, lakini bahari akanyamaza kimya. Elia anasema, wewe bahari, yule Mungu wenu atakuwa amelala na koroma, atakuwa amelala na koroma, mwamsheni. Wakaanza kujikatakata na viwembe. Kwa nini? Kwa sababu mahali pale yuko mwombaji, yuko mtu aliyepanga maombi, amepanga maombi ya kwamba Mungu kajidhihirishe, ukawanyamazishe kimya Mungu wao, ukanyamazishe kimya falme zao. Biblia inasema alipokuwa amesimama mahali pale, bahari ya kusema maombi yako usiogope, hata kama kuna mtu anatumiaga chini, wewe tumia maombi. Wewe tumia maombi tu. Maombi ni chini, zaidi ya chini. Ni zaidi ya chini. Maombi ni zaidi ya chini kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya chini, haleluya. Ni zaidi ya ilizi mtu aliyojifunga. Mwenye ilizi atakukimbia ukiwa mwombaji mzuri kwa jina la Yesu. Mwenye ilizi atakukimbia mwenyewe. Anajua huyu niliyetembea naye sio mtu wa kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, sasa tunayohamisha mipaka kwa jina la Yesu. Ikiwa una jirani asiye sahihi, atahama kwa jina la Yesu. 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 Kama kwenye biashara yako una mtu ambaye sio sahihi, unapohamisha mpaka na yeye ni mpaka atahama. Hata kama jirani huyo amejenga, atatafuta pengine, atahama kwa jina la Yesu, kwa sababu maombi huwa yanawahamisha maadui. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana Bwana anasema hivi, anasema mnaenda kwenye nchi ile, mtaenda kuimiliki na wenyeji wake nitawahamisha. Anawahamishaje? Kwa sababu waliokwenda pale ni waombaji. Amen, amen. Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jirani yangu yoyote asiye sahihi, iwe ni nyumbani kwangu au kwenye biashara yangu, ahame kwa jina la Yesu, ahame kwa jina la Yesu, ahame kwa jina la Yesu. Fungua, fungua sauti yako, sema ahame kwa jina la Yesu, ahame, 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 ahame. Ninamhamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamhamisha adui yangu yoyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamhamisha mchana wa leo, ahame, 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 ahame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikiwa wachawi waliomba maombi yao kwa ajili yangu, na ya meza yote, na ya meza yote, kama nyoka wa Musa alivyomeza nyoka wa Farao, na meza maombi yao, na meza manuizo yao kwa jina la Yesu. Fire! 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 Pigia Bwana makofi na vigelegele. Sijasikia, piga tena shangwe kwa Bwana. Haleluya! Biblia inasema Ana alipoomba maombi, Penina akafungwa kinywa. Oh, tangia Ana alipoomba akapata majibu, Penina hakupiga kelele tena. Penina hakuinua kinywa tena. Penina kimya. Maombi yanaweza kuwafunga maadui kimya, yanaweza kuwanyamazisha maadui kimya, yanaweza kufanya wanaokudharau wakanyamaza kimya, wanaokudharau wakakuheshimu kwa jina la Yesu.
Jina Yesu. Na ninasema kwa jina Yesu, yoyote aliyekuwa anakudharau, heshima yako inakuja kwa jina Yesu. Heshima yako inakuja, heshima yako inakuja. By power, by force. Hebu sema njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Heshima yako ije kwa jina Yesu. Heshima yako ije kwa jina Yesu. Heshima yako ije kwa jina Yesu. Inawezekana umedharauliwa kwenye ndoa, lakini maombi yatasema heshima yako ije kwa jina la Yesu. Heshima yako ije kwa jina la Yesu. Hapa ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Mke wako yuko hapa, mume wako hayuko hapa. Nguvu hii inamkuta kwa jina la Yesu. Nguvu hii inamkuta kwa jina la Yesu. Saa hii inamkuta kwa jina la Yesu. Saa hii kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Maombi, oh haleluya, yanafanya vitu unavyovitafuta vikutafute. Unaelewa? Maombi yanapelekea vile unavyovitafuta vikutafute. Narudia, maombi yanapelekea vile unavyovitafuta vikutafute. Biblia inasema Sauli alipoenda kwa Samueli wakamwekea mkono. Alikuwa anatafuta punda, punda wakarudi wenyewe. Umenielewa? Haleluya. Punda wakarudi wenyewe. Kuna mtu hapa anatafuta afya, afya inarudi yenyewe kwa maombi. Kuna mtu anatafuta uzima, uzima unatafuta wenyewe kwa maombi. Maombi nayapenda. Biblia inasema wakati Ezekieli, Mungu anamwambia miaka ya kuishi imeisha, unatakiwa kufa, unatakiwa kufa, tengeneza, wewe ni mtumishi wangu. Ezekieli akasema hapana Bwana, sihitaji kufa. Biblia inasema akageukia ukutani, akaomba, akalia sana. Bwana akamwambia nimekuongeza miaka, nimekuongeza miaka. Ilikuwa 0, imekuwa 15 mbele. Ilikuwa 0, miaka ilikuwa imeisha, imebakia 0. Wiki hii itakuwa usiku. Mungu anamwambia pamoja na kwamba ulitakiwa kuzikwa, nimekuongeza 15, 15, utakula wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 15. Hata kama umezaa mtoto leo, utahakikisha umeshamkuza. Miaka 15 ni mingi. Kumbe maombi yanatuongezea na miaka, yanatuongezea na siku za kuishi, yanatuongezea. Na ndio maana kuna watu ambao shetani aliandika atawaua kwa uchawi, baada ya kukutana na maombi mpaka leo wanaishi. Wengine walitegwa ajabu, wengine walitegwa kitu cha namna yote ili wafe, lakini walipokutana na maombi, walipokutana na Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, mpaka leo wanaishi. Maombi yamewafanya waendelee kuishi mpaka leo. Hadi wale wachawi wanasema, mchawi gani? Mganga gani mgangua? Lakini kumbe ni maombi yamemgangua mtu wa Mungu. Haleluya, yamemgangua mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na kuongezea miaka ya kuishi Bwana kwa jina la Yesu. Uongezeke miaka ya kuishi kwa jina la Yesu. Kumbe mwombaji haishi siku chache, na ndio maana watu wa Mungu, nilikuwa nikifuatia Biblia, waombaji wameishi miaka ya kutosha. Waombaji walisema kwenye uzee mwema, kama unamwombaga Mungu, hata kama hatari ya kifo inakuja, aufi, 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 aufi kwa jina la Yesu. Nilikuwa nimekwenda mlimani Mkristo, kwa nchi ngapi? Kutana na mtumishi wa Mungu. Akaa nini, nikawa nimekaa siombi na tafakari tu, nimefungua na simu, nimejilalia tu siombi, alafu yeye akawa anaomba sana. Alipokuwa naomba, mimi nimetulia nikalala, alafu nikakaa. Nilipokaa nikataka kuchukua daftari, bado nikakuta nguvu ya kuendelea kutafakari.
Alafu yule mtu akaja akasema, Bwana amenituma ili uniombee. Hapo Bwana amenionyesha, nilikuwa nimevaa nguo za kawaida sana. Haleluya, za kawaida sana. Nafikiri atasema atakuja leo, atakuja siku nyingine hapa. Akasema Bwana amenionyesha nilivyokuona sivyo nilivyokuona. Bwana amenionyesha katika usumati wa hali ya juu, amenionyesha ukiwa kwenye viwango vya hali ya juu, amenionyesha toka unaanza sasa, amenionyesha mpaka uzee. Yaani Mungu amemtuma mimi nimwombee, lakini anaanza kumfundisha kwamba anayekwenda kukuombea ni mtu wa namna gani. Haleluya, haleluya! Nasema kwa jina la Yesu, Biblia inasema watashindana, hawatashinda, hawatashinda, hawatashinda. Panga maombi, panga maombi, panga maombi, wanashindana, hawatashinda.